Shirika la kutetea haki za kibinadamu Haki Africa linataka vitengo vingine vitano vya polisi kuchunguzwa kuhusiana na visa vya utekaji nyara na mauaji. Shirika hilo lilifanya mkutano na familia za waathiriwa na kushinikiza kubuniwa kwa jopo maalum la kuchunguza visa hivyo vinavyohusishwa na maafisa wa kitengo cha polisi cha SSU kilichovunjiliwa mbali. Seth Olale na mengi zaidi.
If that is it.
Jane Gatwiri, mamake Mwenda Mbijiwe ambaye alitekwa nyara mwaka uliopita, anataka naibu rais Rigathi Gachagua kuingilia kati kwenye uchunguzi wa kisa hicho.
Alisema Mwenda is being held by very high profile people who are untouchable. Hawezi kuhusika, alisema hivyo, na akasema kama mtatupigia kura mimi na Ruto tuwe president na deputy, tutaleta mtoto wenu Meru.
Familia ya Mbijiwe ambayo ilikuwa miongoni mwa wale waliokutana na wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu chini ya shirika la Haki Africa inadai kwamba hata ingawa haikupata usaidizi wowote kutoka kwa DCI kuhusu kutoweka kwa wapendwa wao, sasa matumaini yao yako kwenye uongozi mpya wa idara hiyo ya upelelezi.
Mara mwili ukipatikana Kirinyaga ama Embu ama Chuka, tunaambiwa endeni muone kama ni mwili wa Mbijiwe, na hakuna mahali popote tumewahi pata mwili wa Mbijiwe. But from a reliable source tunajua Mbijiwe is very much alive.
Milen Tekle Michael ambaye ni mkewe mwanabiashara Samson Tekle Michael na ambaye alitekwa nyara mwaka uliopita alikuwa miongoni mwa familia zilizokutana na wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu.
As a woman and as a mother of small children, it is very difficult for me to tell them that your father is abducted.
Kundi la wanaharakati la Haki Africa sasa linadai kwamba mbali na kitengo maalum cha kukabiliana na uhalifu SSU ambacho kilivunjiliwa mbali, vitengo vingine tano vinadaiwa kuhusika kwenye visa vya utekaji nyara na mauaji.
We have information implicating, for example, the KWS, the ATPU, some units within the KDF, the Kenya Forestry Services, and the Anti-Stock Theft Unit.
Wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu wakitaka tume maalum kubuniwa ili kuchunguza visa vya utekaji nyara na mauaji mkabala na uchunguzi unaoendelezwa na kitengo cha kuchunguza maadili ya maafisa wa polisi. Seth Olale, Runinga ya Citizen, Nairobi.